Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amekutana na kufanya mazungumzo na Waziri wa Uchukuzi wa Misri LG Kamel Alwaza na ujumbe ambao ameambatana nao kujadili masuala mbalimbali ya ushirikiano kati ya Tanzania na Misri katika sekta ya ujenzi. Mazungumzo hayo yamefanyika leo Jumanne katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere, Dar es Salaam.
Wenzetu kutoka Misri wakiongozwa na waziri wa miundombinu wametutembelea, wamekutana na wizara mbalimbali, lakini leo tumekutana nao sisi Wizara ya Ujenzi kujadiliana namna ya kushirikiana kimkakati. Na kama mnavyofahamu, ndugu wa Tanzania wenzangu, tunayo barabara ya kutoka Cairo Misri inapita nchi za kaskazini kupitia hapa nchini kwetu Tanzania, inaenda Zambia mpaka Cape Town kule Afrika Kusini. Kwa moja ya mijadala ambayo tumejadili ni namna gani tutashirikiana kuimarisha huu mtandao wa barabara ambao unaunganisha Afrika kama nilivyosema, kutoka Cairo Misri mpaka Cape Town. Kipande cha hiyo barabara kikipita hapa nchini kwetu. Kipande hiki kwa upande wa nyanda za juu kusini kutokea Zambia kinapita mkoa wa Songwe kuja mkoa wa Mbeya, Iringa, inaenda Dodoma makao makuu ya nchi, inapita mkoa wa Manyara, Arusha na Namanga kuelekea Kenya mpaka kule Cairo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tumekubaliana ni Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya Uchukuzi kule Misri, tumekubaliana kukaa pamoja na kuona namna ya kushirikiana kukarabati kwa viwango vya hali ya juu hii kipande cha barabara ya Cairo Cape Town kinachopita nchini kwetu. Na kama mlivyosikia wakati tunajadiliana hapa, hata mimi nimeweka msisitizo mkubwa kwamba jambo hili tulifanye kwa haraka, alafu barabara hii ikishatengenezwa kwa viwango na kwa ukisasa itasaidia sana kusapoti kazi nzuri ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaona uchumi wa nchi unakuwa, na uchumi kukua kwake lazima kuwe supported na miundo.
نشكر مرة تانية الحكومة التنزانية، وبنرسل ليكم وبننقل ليكم تحيات الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس جمهورية مصر العربية
Anaishukuru sana kwa mara nyingine tena serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na angependa kufikisha salamu kutoka kwa rais wao Abdel Fattah Sisi kutoka Misri.
الذي أوفدنا إلى
Zoko hapa katika kushirikiana ima katika uchumi au katika elimu na vitu mbalimbali.
بالإضافة طبعا للمجالات السياسية اللي احنا يعني مصر وتنزانيا أحد أعضاء أو أحد الأعضاء الفاعلين في الاتحاد الإفريقي،
Bila shaka vile vile ikiwemo majali ya kisiasa, kwa sababu Misri na Tanzania ni moja katika nchi ambazo kwamba ziko mbele sana katika eneo letu hili la East Africa na Afrika kwa ujumla katika upande wa kuiongoza siasa.
وإن شاء الله مزيد من التعاون في كافة المجالات وخاصة المجالات الاقتصادية، ومنها طبعا الاستثمار والصناعة والتجارة وقطاعات النقل المختلفة.
Anasema vile vile inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu akipenda, mbeleni kutakuwa kuna ushirikiano mkubwa sana katika majali mbalimbali yakiwemo ya kitalii, ikiwemo uchumi, ikiwemo uwekezaji, ikiwemo usafirishaji na uchukuzi na mengineyo mengi ambayo ametaja.
احنا حقيقي في مصر بنشعر بشعور يعني الصداقة والأخوة بين الشعبين المصري والتنزاني،
Anasema kwa kweli sisi kule Misri tuna hisia hiyo ya udugu uliopo kati ya watu au wananchi wa Misri na wananchi wa Tanzania.